Moja kati ya platform kubwa kabisa kutokea Tanzania ambazo zimesaidia kupata vipaji vingi vya muziki kwa jinsia zote ya kiume na ya kike, basi ni pamoja na BSS. We all know kwamba Madam Rita pamoja na timu yake wameplay part kubwa sana kutengeneza vipaji vingi ambavyo vipo katika kiwanda cha burudani. So jana usiku wa kuamkia leo ilikuwa ni ufunguzi wa onesho lingine ama mashindano mengine ya BSS kwa msimu wa 15. Tunafahamu kwamba toka imeanza mpaka hili ambalo linatarajiwa kufanyika basi ni msimu wa 15, na Madam Rita pamoja na timu yake aliweza kusimama na kuongea na waandishi wa habari, lakini pia wadau wa burudani na watu kibao waliweza kuhappen kwenye tukio hilo, na akatangaza majaji ambao watahusika katika mashindano hayo, lakini pia mahosti wa shindano hilo. That's not a big story. Big story ni kwamba utofauti wa mashindano haya ni kwamba eti yataenda mpaka nchi kama Rwanda, Congo, Burundi, Uganda, Kenya pamoja na Tanzania. Hem, tumsikilize Madam Rita wakati anazungumzia issue hii.
Msimu huu wa 15 wa Bongo Star Search ni wa kipekee sana na ni wa kihistoria. Kwa miaka mingi tumeweza kuibua vipaji kutoka Tanzania pekee, lakini msimu huu tunaingia hatua nyingine, kama nilivyosema, tunaingia hatua nyingine ya juu kabisa. Kwa mara ya kwanza tunavuka mipaka. Tunavuka mipaka kivipi? Tunavuka mipaka, imekuwa ni ndoto yangu zaidi kwamba hii platform imeweza kuwepo kwa muda kwa season 14. Kuna platform kama hizi zilianzishwa, siwezi kuzitaja sana, lakini nyinyi wote ambao mko kwenye industry mnazijua. Zimefanya miaka miwili, mwaka mmoja, season moja, nusu season na hazipo. Kwa hiyo sisi tumeweza kusustain brand na mikiki mikiki mingi na mastori mastori mengi, tupo tumesustain vitu vingi sana na tupo for season 14, tunaingia season 15. Kwa hiyo sisi hatuna papara, slow but sure. Kwa hiyo mwaka huu kitu kigeni kwenye Bongo Star Search. Sasa mwaka huu tunaenda beyond borders. Nafikiri mmeona beyond borders ni kwamba tunaenda Kenya, meaning Kenya, tunaenda Uganda. Tumeshaenda Uganda, nimerudi kutoka Nairobi jana usiku sana. Tumelaunch Nairobi very successfully, tumelaunch Kampala very successfully. Nilishangazwa sana kuona kwamba wanatambua Bongo Star Search kuliko nilivyokuwa nategemea. Mapokezi yalikuwa ni makubwa sana. Leo naongea kwa sauti ya chini kwa sababu ninasikia niko emotional kidogo. Yeah. Kitu ndoto. Yes, there is a God. Kwa hiyo mapokezi hayo yalikuwa ni mazuri sana. We were shocked. Tulienda na team ya Star Times, timu ya BSS kufanya launch. Tulitegemea watakuwa hawatambui BSS ni nini, lakini nimeingia pale watu walikuwa wanataka kupiga picha na mimi, utafikiri mimi Beyonce. Nilisikia vizuri sana. Kwa hiyo apart from that tuna launch pia Congo, Burundi, Rwanda. Kwa hiyo nchi ambazo tunazivisit physically ni Uganda na Nairobi. Congo, Rwanda, Burundi wata audition digitally. Sasa hivi dunia jinsi ilivyo ni kijiji tu, na hiyo yote imetokana na demand ya watu wa hizo nchi kututaka sisi tuwafikie. Kwa hiyo watu wa Congo wata audition digitally na wa Burundi na wa Rwanda. Sponsor wetu Star Times mwaka ujao akifurahia matokeo na ving'amuzi vitakavyokuwa watu wamejisajili, tutafika kule physically. By the way, Star Times iko nchi 20 Afrika. Sijui mnaelewa. Kwa hiyo hiki kipindi kule Uganda kitakuwa kinaonekana kwenye TV inaitwa Makula, ambayo ina followers wengi sana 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 sana. Star Times Uganda inaongoza ving'amuzi vyote kule. Kenya tutakuwa tunaonekana kwenye TV channel inaitwa Rainbow, pia ina wafuasi wengi sana. Tanzania tutakuwa tunaonekana Kwenye Star Times Swahili. Lengo letu ni kufungua fursa kwa vijana wengi zaidi kutoka nchi tofauti tofauti na kukipa kipindi hadhi, ushindani mkali ili vipaji vikitoka viwe vimeboreshwa zaidi. So we are giving a standards to the show. So competitors wawe na quality nzuri zaidi. Kitaeleweka tu siku moja. Ehe. Kwa hiyo tunafurahia kuungana na nchi zote hizi. Kuna wawakilishi hapa kutoka ubalozi wa Kenya, asanteni kwa kufika. Kuna wawakilishi kutoka ubalozi wa Uganda, asanteni sana kwa kufika. Tumepokelewa vizuri na serikali zote hizo za hizo nchi tulizoenda. Nawashukuru sana sana sana.
So this time around BSS inajumlisha takriban nchi zote za East Africa. Nataka nikufikirishe kidogo. Hapa Tanzania BSS imefanyika kwa misimu 14, lakini still kuna changamoto za hapa na pale ambazo wadau wa muziki wamekuwa wakizipigia kelele day by day. Zinafanyiwa kazi lakini kwa utaratibu zaidi. Now wame expand, wameenda zao East Africa kabisa. Je, unadhani Madam Rita pamoja na timu yake wataweza kufanya vizuri huko walikoenda ikiwa nyumbani still kuna matatizo, bado kuna changamoto, bado kuna mapungufu? So niambie hapo kwa uzoefu wako, kwa jinsi ambavyo umeiona BSS kwa umri wako mpaka hapo ulipofikia, unadhani itaweza kuexpand huko nje na kufanya vizuri na kuwa shindano bora kwa East Africa, ama Madam Rita na watu wake wataenda kupuyanga puyanga? So let me know kupitia comment, wewe unahisi nini kitaenda ku happen? Ni jambo zuri ama walihitaji kuvuta nguvu zaidi? I don't know, let me wait for your comment na tusubiri nini kitaweza ku happen. But for me, nawatakia kila la heri. It's your boy Gadwise, call me Hustler if you're there.